Kabla ya kukopa fedha, hebu jueni hii mnapeleka wapi? Kukopa harusi, kulipa matanga. Mmekopa sana, lakini pesa zenu hazijaonekana kwenda kwenye maeneo ya msingi mno ya wananchi, kwa sababu mmekopa mpaka hata zile fedha za maendeleo, unalipa asilimia 6 badala ya 40. Ina maana halmashauri imewekwa ili watu watumie matumizi mengine. Hapana, tunamtawala nani sasa kama hatumhudumii mwananchi, hatujenge zahanati, hatupeleke shuleni, huduma ya afya, hiyo ile inaenda wapi kufanya nini? Ndio maana nimeomba wataalamu wangu wanipatie ripoti ya miaka 3 zaidi, hata hii mikopo ya hizi fedha tumepeleka wapi fedha za vijana kufanya nini? Ni ziara gani inayoenda ambayo imgusi mwananchi? Kama mwananchi hatumhudumii, hizo ziara hazina maana yoyote ile kabisa kabisa. Matumizi yote ya fedha yasipomlenga mama kijijini, miradi ya maji, yawezekana hata barabara kama ni kuchonga au kwenye zahanati au kwenye madarasa, zinafanya nini? Kwa hiyo tumeona ni matumizi mengi ya fedha yametumika hapo. Tunataka tujiridhishe mkaguzi wa ndani, tujiridhishe RS ili tuone mambo yote yanakwenda sawa. Lakini jingine ambalo kwenye mkaguzi amelitoa ni la ajabu mno, kwamba mna mapato ameyaona yapo, vyanzo ameviona, lakini hakuna ukusanyaji wa nini wa mapato. Kwa hiyo mimi na sasa kwa eneo hili RS mtusaidie. Je, technical team ya mapato iko serious? Inajua majukumu yao au imefeli namna gani? Tuone namna ya kuimarisha. Au mtu ame overstay. Kuna mtu akikaa sana miaka 5 6 anakuwa mwenyeji sasa na yeye hata kwenye shule ya mapato hahusiki kabisa. Sasa hebu tuangalie kwa nini mambo hayaendi kwenye mapato. Kwa hiyo tujiridhishe, tufanye mapinduzi kwenye eneo hilo la mapato ili lifanyike pia. Lakini eneo jingine la mkaguzi, jicho la usalama wa waheshimiwa madiwani la miradi yetu yote na fedha yetu yote hapa iko kwa mtu anaitwa mkaguzi wa ndani. Sasa ninyi mna mkaguzi wa ndani wawili, pesa inatolewa, hata yeye hawezi kwenda kwenye miradi kukagua. Ina maana miradi yetu haina usalama. Kwa na mimi nimetoa agizo kuanzia leo, kesho akague miradi yetu yote iwe salama, na tukikuta mradi hauko salama, hatua ni papo kwa papo. Tunaelewana kabisa, hatuna muda wa kufanya mambo mengine. Sheria, taratibu na kanuni zitatumika. Kama pesa imechukuliwa, hela itarudi kikanuni, kisheria. Sheria zipo zinatusaidia. Ili tunataka tukimbie mwendo huu, hatuwezi tukaukubali. Tunataka tukimbie. Tuna ziwa zuri sana linatuzunguka hapa, kuna utajiri mkubwa sana ulio katika maeneo haya. Na mkaguzi kuna mambo ameainisha. Kwa hiyo naomba tuweke mapinduzi makubwa kwenye mapato. Lakini waheshimiwa madiwani pia na baadhi ya kamati nimekuta kuna mnatakiwa kujengewa uelewa kwenye kamati zenu, mjue majukumu yenu, na hiyo sio hisani, ni kazi ya mkurugenzi DT. Pesa itoke, wapewe yale wanatakiwa kupewa, elimu. Tunaelewana? Wanapewa wapi, namna gani, mtu gani wa kuwaelimisha, yafanyike mapema, wajue majukumu yao, wayasimamie na wayapiganie majukumu yao. Kwa hiyo hilo nimeona ni muhimu sana ili tuweze kubadilika, tutoke hapa tulipo. Na nimeangalia kwenye vyanzo vya mapato katika halmashauri zote, nyinyi ni wa pili kutoka chini, ila kwa jicho la kawaida mnaweza mkaenda juu mkavuka hicho kiwango mlichokuwa nacho. Kwa hiyo kuna mambo pia ya kamati ya usalama mtatusaidia. Kuna watu wamechukua hela nyingi, jibu tunasema imeishia polisi tu. Watu warudishe hela yetu, tuwatafute popote pale walipo, tuwarudishe hela yetu. Wangekuwa magaidi tungeshawakamata, si ndio? Lakini hata mwizi wa fedha ya umma ni gaidi tu, dalili za kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo. Ya waheshimiwa madiwani, yako mengi nimeelekeza, naomba yafanyiwe kazi, lakini mimi niwashukuru kama nilivyowaambia, nitafanya ziara yangu tena kwenye kata zote. Tusubiri mwenge ukishaondoka, mtaangalia ratiba baadhi ya miradi mikubwa, lakini tutarudi kwenye kata huku vijijini. Huku ndio wananchi wapiga kura walipojaa, walioiamini serikali wako vijijini. Kwa hiyo tuhakikishe tunawatendea haki kila mmoja kwa nafasi yetu. Kwa hiyo nitakuja, tutatafsiri pamoja changamoto zilizoko kule. Sitakuja mwenyewe, nitakuja na timu yote ya wilaya na wataalamu wote, technical team zote. Mheshimiwa, nitakwambia popote ulipo, kama nao utakuwepo, tutaingia site kule ili tuwapatie majawabu wananchi wetu ya kutosha.
Kama ni ya maji, kama ni ya umeme, changamoto zote tuzizungumze kwenye kikao cha pamoja. Nitakutana na diwani ambaye ndio mwenyekiti wa maendeleo, nitafanya maeneo hayo, kikao nitafanya kwenu na nitafanya kwenye shule za sekondari zote za kata ili tunyanyue elimu kwenye maeneo yetu kule pia. Kwa kumalizia, nisisahau, naomba niwape namba yangu ya simu Mheshimiwa Madiwani. 0768 08 35 66. Narudia 0768 08 35 66. Inawezekana wengine mngefunguka, lakini kwa muktadha wa eneo hili ukifunguka kidogo fitina itakuwa kubwa. Wewe nifungukie tu kwa mambo yanayohusu ustawi wa halmashauri yetu, nifungukie. Kama kuna mtu anakula pesa mahali, wewe nifungukie. Mimi sitakutaja majina, nimekula viapo vyangu vyote na viamini, na maisha yangu yote yako kwa Bwana. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Kwa hiyo naomba muyafanye hayo. Mkificha jamani, tutapata shida. Lengo ni kujenga. Au una changamoto kwenye eneo lako, kwa ushauri tutashauriana. Wewe utanishauri na mimi nitafanya nini? Nitakushauri. Kwa mimi namba yangu naigawa hata kwa wananchi. Hata kwenye mikutano yenu igaweni kwa wananchi wote. Tunaelewana? Hii ni namba. Kwenye mapambano ya maendeleo, mambo ya itifaki tunaweka pembeni. Tuko uwanja wa mapambano. Tunataka kazi iende. Na waheshimiwa madiwani, kama mna jambo lolote mkoani, japokuwa na mashaka kama utanikuta ofisini, maana ndio naingia vijijini. Sawa? Kama una jambo lolote, hakuna appointment. Wewe ingia kama ofisini tuongee. Tunakuja kufanya kazi. Na heshima yetu haitatokana na majina yetu kuitwa fulani kuitwa fulani. Heshima yetu ni kazi zetu na matokeo ya kazi. Mheshimiwa Mbunge, ndio anatupa heshima kama tumeitumikia vizuri nafasi na ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwenye nafasi mbalimbali wote wote. Kwa hiyo cha msingi mimi niwaombe zaidi mlioko hapa, uadilifu. Tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe weledi kwenye majukumu yetu. Turidhike na kile Mungu anachotupatia na mishahara yetu. Tusitumike kwa njia yote ile kwa sababu ya mapato yasiyo halali. Tusisubutu kwa namna yoyote ile. Kwanza tutapata laana sisi na familia zetu, kwa sababu Mungu hayupo kwenye mali ya dhuluma, mali ya wizi. Ukila mali ya umma ile iliyotakiwa kwenda kumsaidia mama zahanati jengwe, mama ajifungue salama, umezudisha nyuma maendeleo ya watu, umeleta mateso kwa jamii. Kwa hiyo tuendelee kulinda hiyo miiko kwenye maeneo hayo, lakini pia tuwe wabunifu, tuwe wabunifu, tuinyanyue halmashauri hii. Imekaa mahali pazuri mwenyekiti, nimeangalia milima mizuri sana hii ya Buchosa pale. Lakini wataalamu pia mna kazi ya ziada. Yaangalieni maeneo, inatakiwa mmiliki maeneo makubwa ya kutosha kwa ajili ya maendeleo ya Buchosa. Tuangalie pia Buchosa ya miaka 30 ijayo, tusiangalie ya leo. Kuna maeneo ya kufanya biashara makubwa ya kisasa, kuna maeneo yanawezekana kwa ajili ya maonyesho, maeneo ya viwanja. Viwanja mnataka mji upanuke wapi? Watu wanaotaka kuja kuna wana Buchosa wengi wako nje ya Buchosa, wanataka warudi nyumbani labda. Wapi kuna plot zimepangwa namna gani? Kutakuwepo na huduma hizi, huduma hizi. Mji unapangwa na wataalamu, mji hauoti kiholela. Sasa mji huu kama bado una muda mfupi, tusipoupanga sasa hivi utakuwa ni mji holela, na mji holela una shida mno. Sasa hivi inatakiwa tupange wafanyabiashara tutaweka wapi? Tunaelewana? Kuna kundi la watu wanahitaji riziki zao sokoni. Je, soko lililopo linatosha? Mji unapanuka, sawa? Maeneo yanapanuka. Tuanze kutambua kwenye maeneo yenye watu, tuandae maeneo. Mheshimiwa Madiwani, nyinyi mnafahamu, mnakaa kwenye hao maeneo. Tuanze kuangalia ardhi, tuipate mapema kabla haijaanza kujengwa ikawa na thamani kubwa, tukashindwa kufanya nini? Kuimiliki. Kwa hiyo tupange mipango yote, lakini mimi najua Mheshimiwa Mbunge kuna ahadi ya lami hapa kipande hiki kuja kutokea kuelekea Nkome, si ndio? Tutafuatilia, kuna ahadi hiyo. Kwa hiyo lami ikishaanza kuwekwa, mji watu pataanza kukimbia kwa zaidi. Sasa wakati huo yanatokea haya, tumeshajipanga vizuri.